Pesa imechangwa, kikapu imejaa, group kama mbili tatu nne, tena kuna paybill pale, Wakenya wanachangamka. Hiyo pesa unapanga kufanya nini?
Hiyo pesa kwanza, Samike, inafaa kumaliziwa na Big Ted.
Big Ted.
Big Ted alisema
That's a good move.
kila pesa ikitoka Big Ted atakuwa anajua inafanya nini na inafanya nini. Brother yangu inaingia kwenye akaunti yangu, lakini haitatumika kwa sababu brother yangu bado anaimonitor.
So inaingia kwenye akaunti yako.
Pia mama anaimonitor. Kwa hiyo.
Watu wangu, ndio maana mnasikianga nikiwaambia mkae na watu vizuri. Mnakumbuka story ya anaitwa Colonel Mustafa. He was an artist musician, lakini akaenda broke, na bahati mzuri video yake akiwa kwa mjei mahali ikaenda viral. Na sasa musician wengine wakajitolea, maybe kuna wenye walimvisit, hata content creators including akina Mungai Eve, watu wengi content creators walimpelekea shopping wakamfanyisha interview. So ndio maana nawaambia tafuta tu watu hata kama ni watano ama 10 wenye wanaweza kukusaidia ukiwa kwa shida. Wachana na marafiki fake. I always tell my friends, you better have a genuine enemy than a fake friend. I know most of you, you will not understand me. Lakini leo hii nataka mjifunze na hii story ya Mustafa Colonel. Sasa guys, niko kwa hiyo group. Mimi na by the way, mimi ni mtu napenda tu kuchanga changa. Sipendangi kuchangia mtu akikufa, natakanga kuchanga mtu akiwa kwa shida. Unaona? So, niko kwa hiyo group. Pesa zimemwagika hapo, millions of money. Mpaka nikasema, hey, Jesus. I'm not saying I don't have genuine friends. Actually, mimi kuna watu hata wao wanajijua wenyewe. Nikiwa na shida, mi most of the time sio mimi naweza kuwa na shida, but maybe mtu mmoja hivi best yangu maybe akuwe na shida na nitake kumsaidia na upate I'm not in a position, lazima ni invite some people. Kuna watu naendanga hata wanajijua. Like sisi tunakuanga na foundation na saa zingine unaweza pata pesa hazijatosha, sasa tufanye nini? Naenda kwa inbox ya mtu namwambia unajua iko hivi na hivi, na watu wana come through. And hao watu nimeweka mali, nimewaeka tu ni Mungu tu anajua. Na wao wakikuja tu kwa inbox yangu kuniambia iko hivi na hivi, afadhali nijinyime na wao wakue, yani wakue satisfied. Unaona? So guys, nawaambia tafadhali tafuta marafiki watano hivi, only 5, wenye hata ukiwautisha 10K watakupea, wenye hata ukiwa kwa shida, sio wale marafiki ati ukiingia kwa darkness wanajifichanga wanatoroka. At least mi huwa najipiga kifua nasema I have some genuine friends. Sio wengi, but guys, be very careful with whom you call your friends. They are very toxic. Just sit down, chagua marafiki wako vile huwa unachagua mahindi na maharagwe wakati unataka kupika githeri. You will thank me later. Just hata saa zingine try to fake to see who will stand with you. Eh? Sio wale marafiki unawaambia unajua mimi niko hivi na hivi, wanaanza kukuambia oh, sasa tutafanya nini? Haki najua Mungu atatenda. No. My friend. So achani niwasomee hapa. Niko kwa WhatsApp group already. Number 1 ni Andrew AMG ametoa 50,000. Aki si niko na umbea. Kuna Honorable Jagwa ametoa 40,000. Walai si wakiniona watani. Hey. Aya, kuna Sam ametoa 40,000. Kuna huyu Big Tent ametoa 40,000. Kuna huyu anaitwa Adhur Mapao 20,000. Na don't niki miss spell msinicheke. Aya, kuna huyu mwingine anaitwa Ringington ametoa 20K. Kuna One Voice anaitwa Wachiuru ametoa 20K. Kuna Nameless 20K, King Kaka 20K, George Wachiuri 60K, Mzazi Tuva 20K, Honorable Names Memsi Ametoa $100. That is around 100 Kenyan shillings manze. Aya, ndio maana nakwambia tafuta watu manze. Inasemekanga, tell me your friend and I will tell you I will show you your character. Yani inasemanga aje hiyo msemo? Sitaki ku mimi si kwenda shule lakini munaielewa hiyo, eh? Show me your friend and I will tell whatever whatever. Manze nakwambia mimi nikipata marafiki kama hawa. Sasa hawa ni musician, wengi wao hawa ni wale maceleb, eh? Ukikaa na celeb pia wewe utakuwa celeb. Wacha kusema oh, hiyo class mimi siwezi fikia. Kumbuka ulimi wako, yale mambo yanatamka, they will exactly happen to you. So please jifunze kutamka vitu zuri zuri na vitu nononono, eh? Vitu vikubwa vikubwa, eh? Guys, hey. We, hebu tuendelee. Wachira ametoa $200. Hey, mnajua hizo ni pesa ngapi? 200K. 200K Kenyan shillings. Aya, Brian ametoa 40K. Arik 300 $300. Mashallah, that is 300K. Eh? We, kuna huyu mwingine anajiita Kenya Don ametoa 30K. Kuna mheshimiwa Jalas ni wewe. Jalas ametoa 40K. Kuna Kevo Songo ametoa 20K. Kuna Spencer ametoa 30K. Kuna Sakaja ametoa $100 manze. Kuna Chris ametoa 20K. Kuna KRG ametoa 20K. Wakili Anash ametoa 20K. Robert Burare ametoa 20K. Omland ametoa 10,000. Chipukizi ametoa 10,000. Jos Things ametoa 10,000. Joy Maina ametoa 10,000. Manzi, kukuwa na marafiki wenye wanakufuatanga wakati ambao umeingia na kwa giza. Hey, sio rahisi. Sio rahisi my friend. Hey, we. Haya sasa wacheni niwasomee kitu hapa. Kuna mwingine hapa ameandika. Alafu sasa kuna marafiki wangu nawaambia you have a problem, wanakuambia wa saa tutadu anyway, may God bless every real friendship that beneficial to both parties. Urafiki isikue tu ya sherehe. Kuna mwingine anasema hapa blessed is the hand that gives. God, go, good job. Mwingine anasema hapa watu wa Ocha mkuje Nairobi muone kama mtatuma pesa Ocha. Hehe. But guys, I want to tell you something. Ukiona mwenzako akiwa na shida, usiogope kupost. Juu unaona mwenye alipost hiyo video, mwenye alicapture tu hiyo video akaipost kwa mitandao, huyo mtu hata abarikiwe tu mahali yako. Juu kama sio yeye kupost, Mustafa angepata hizi pesa zote, angesaidika, eh? Guys, music industry is not a joke. Ndio maana mnaonanga tukiwaambia you just view, help us to view, help us to share, eh? Share this content we are putting here with your friends, eh? Imagine unatumia bundles, unatumia pesa kwenda kutoa ngoma, eh? It is not easy, right? Sio rahisi. So please think about it. Think about the friends you have. Please try them. You need to start to study your friends, eh? Sometimes try to fake for you to see whether kuna marafiki wenye umewaeka hapa. My friend, nakwambia ile siku utakuwa kwa shida, ndio sasa utajua the kind of friends you have. Guys, subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. I was having a conversation with Cyprian Oenga. Tulikuwa tunaongea about Ochonjo. Ochonjo ni huyo comedian mwenye I know mnamjua, mwenye asha act na anaitwa Inspector.
Pesa imechangwa, kikapu imejaa, group kama mbili tatu nne, tena kuna paybill pale, Wakenya wanachangamka. Hiyo pesa unapanga kufanya nini?
Hiyo pesa kwanza, Samike, inafaa kumaliziwa na Big Ted.
Big Ted.
Big Ted alisema
That's a good move.
kila pesa ikitoka Big Ted atakuwa anajua inafanya nini na inafanya nini. Brother yangu inaingia kwenye akaunti yangu, lakini haitatumika kwa sababu brother yangu bado anaimonitor.
So inaingia kwenye akaunti yako.
Pia mama anaimonitor.
Kwa hiyo hakuna job itafanyika.
Na hiyo account ni mko na mandate ya kusign. Mko watu wangapi?
Ah, so kenye nimefanya, mama nimemfungulia akaunti yake na mimi tumegawanisha.
Utafanya ile joint ama you can sign just yourself?
So nikipata pesa, nikipata kama show 10,000 natoa 5,000, pata 100 natoa 50.
Ah, okay, nusu nusu. Ah, okay. Your mama is wewe punguka account yako.
Umeona? Another thing nataka, hiyo nyumba penye mama alikuwa akiishi mabati yanaharibika.